Good people, karibuni sana. We, mambo imechemka watu wangu, mambo imechemka guys. Mimi naenda right, left and center, naona watu wakisema ati mtoto wa wenyewe ametolewa kafara na JCM. We kule kwa Pastor Ben. So kuna huu msichana anaitwa Shiko. Shiko alipewa package ya empowerment JCM na akapewa bale ya mtumba aende akauze, na alifanya vizuri sana such that in one month alikuwa amepata profit ya 40K. Msichana wa wenyewe akaomoka hivyo, ikakuwa ameomoka hivyo, Mungu akamsaidia. Acheni tuseme Mungu akamsaidia. Msichana wa watu akamake pesa vizuri sana and huu msichana she went back na akasema kuwa asanti sana, ile mitumba yenye alipewa ama zile nguo zenye alipewa za mtumba zimemsaidia sana, yani such that ame make 40K in one month. So huyu msichana anaitwa Shiko amekufa, na venye amekufa guys, ukiangalia kwa mtandao saa hizi huyu msichana ana trend right, left and center, ana trend. Ana trend kwa nini? Cause kuna watu wenye wanasema kuwa JCM ikamtoa kafara. You know guys, mi sitaki niongee sana cause kitu ya kwanza najua tu msichana alisaidiwa na alisaidiwa out of good heart, but nataka muone maoni za watu ama venye watu wanasema, msikuje mkasema mimi ndio nimesema alitolewa kafara. You know there is this ina trend, yani ina trend kila mahali. Acheni msikie nyinyi wenyewe cause you know nowadays, hey, mambo ni mengi, wakati ni mchache. So guys, this is it. What I can remember her. Mko karibu kusema ni sacrifice. So you are making it look like the bale ya nguo ndio imemuua. Huyu si ni mwenye alikam kutoa ushuhuda vile ameuziwa bale kwa nyumba, ameuzia bale kwa nyumba hadi ikaisha, akaoda ingine. Hey, Bishop ametoa kafara. Mtaachana na vitu za bure, be wise. Mwachane na vitu za bure, be wise. Aki siku hizi kuishi ni wacheni kujudge tu, only God knows. Aha, mwache kujudge. Chira alikosa kusaidiwa, mkalalamika. Mtu akasaidiwa then akufe ni sacrifice. Mwendaga atia? Mnatakanga aje? Ungekaa na shida yako. Aha, ungekaa na shida yako. Guys, mwenye amekufa hananga shida. Nasemanga nyinyi mmebaki ndio mnakuanga na shida. Unajua huyo amepumzika. Amepumzika mahali yuko, hata hakumbuki mtoto wake, hakumbuki mamake, hakumbuki familia. Lakini wenye wamebaki, hao ndio wenye huwa wanabaki na shida. Yani ukikufa tu, that means life yako inaishia hapo. So mkufi hana shida, hata kama alitolewa kafara, mkufi hana shida yoyote. Si tuko hapa ndio tunabaki na shida tukisema oh, ametolewa kafara, JCM. Tuendeleeni. Nisikie mtu akisema ni sacrifice. Ha. Kodo kariwa poreni, kodo kariwa poreni. Kifo yake ikifika imefika. That's true. Hata kama angekuwa si wa JCM, that's 100% sure. So unataka kusema ametolewa kafara juu alipewa bail akajisaidia. Ha. Ni siku yake ilifika. Rest in peace. Ogopa watu wa Murang'a, ogopa watu wa Murang'a. Wa if ni ukweli, God have mercy on us then. Aha. Okay. Au sijui anasema nini. Kuna mwingine anasema we, what happened to Shiko? Kwani JCM ndio wanauzanga mitumba? Kwani JCM ndio huwa wanauza mitumba? Huwa anauliza hivyo. What happened to Shiko? Yake ya, ni siku yake ya kufa. Okay. Aha, I remember this girl. Life is useless. Mi huamka saa Nane. Najisikia ka niko hai juu people are going. Kwanza village yetu, woi woi woi. What? Aha. So juu alipewa beli ya nguo on 8 September, ilikuwa ticket ya kudedi ama ilikuwa ticket? Watu wangu, anajiuliza tu maswali, anajiuliza ilikuwa ticket, watu wangu, ama ilikuwa nini? Someone trying to make someone who is giving her look bad. Aha, kuna mwingine anasema kuna vitu nimeona kwa look si divine. Oh my God, oh my God. Anasema pale kwa Ruka, I think anasema anataka kusema macho ni ile tuliambiwa inaitwa sanpaku. Sanpaku eyes. Si mko na maneno wa Kenya. Ah, na si hiyo business yake ilichomeka bado Jesu. Ni ukweli. Oh my God, what happened to her? Can you reconfirm first before tuendelee? Ah, confirm kama yuko hai ama amededi. Guys, this news, it's true amekufa, but guys, do you think it's right watu kukuja kusema ni JCM? Guys, acheni niwaambie, ni watu wangapi wamesaidiwa JCM? Mbona hawajakufa? JCM, I think each and every Sunday naonanga watu. Guys, sitaki kusema ati namtetea mzee ni Bishop Mzee Kiengei, but ni watu wangapi huwa wanasaidiwa almost each and every Sunday? Watu wengine naonanga more than 10 people wamepewa trolley, watu wengine more than 10 wamepewa maunga, watu wengine wamepewa vitu mingi, wengine hata juzi nimeona mama mwingine pale bwanake alikuwa hospitali akatolewa pesa. Mbona hao hawajakufa? That means Shiko ni kifo yake ilikuwa imefika. Guys, acheni tuachange kukua tu like tuna judge watu bure. Kifo iko no matter where you go, no matter what you do. Kifo yako, time yako ya kukufa ikifika, imekufa. Na usihurumie mtu mwenye amekufa, hurumia watu wenye wamebaki, cause mtu mwenye amekufa, yani huwa anakuanga amepumzika. Hata kama alikuwa mtu mbaya, anakuanga amepumzika mashida zote za huku duniani, stress zote amepumzika, ako mahali pazuri. Lakini wewe ndio umebaki hapa unajistress kushinda kujiuliza, hey, ni nini ili happen? Hey, ni JCM ilimuua. Hey, JCM ilimtoa kafara. Hey, ni hiyo beru mwenye alimpatia hiyo beru hakuwa mtu mzuri. Hey, ni kafara. Oh my God, guys. Guys, tafadhalini acheni tukue tuna, yani acheni tukue, sometimes hata mtu anaweza taka kusaidia, sometimes unashindwa kusaidia. Cause watu wenye tu nasaidia ndio tu wataongea, watakuongelea vibaya. Haya, tuendelee. What God gives can also take any time. Be humble. When your time comes, hata kwa madhabahu utakufia tu. Yeah, utakufia tu. Oye mwathani kamefanya nini haki? Wanaendeanga nini JCM? Kiengei atajirike na mioyo yenu. Guys, woi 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 woi. Guys, watu wenye wanakufa hii Kenya yote wako JCM. Watu wenye wanakufa hii Kenya yote mzima, are they in JCM ama wako wapi? Kuna mwingine hapa anasema mwana wenu, anasema mtoto wa wenyewe ametoka mtumba. Aha, mwingine anasema free denomination mtachana nazo. Anyway, Bishop meant well for her. Ukweli. Bishop amefanya ile kitu. Oh my God, kafara. Oh my goodness. Watu hawana huruma. Free things are this, huh? Dangerous. Yes, what else JCM? Endeleeni kupewa hizo vitu mnapewa huko. Guys, ati endeleeni kupewa vitu. You know guys, watu wengine wanapeananga vitu out of good heart. Alafu acheni niwaambie, si ati ni Pastor Ben tu hupeana. Si mnaonanga akiambia washirika wake, kama kuna mtu anaweza saidia huyu amsaidie, si ati ni yeye tu peke yake anatoanga. Na kuna mwingine anasema uongo, mbona hatujawahi sikia Bishop alisema au msichana alisaidiwa? To be sincere, alisaidiwa.
But kukufa kwake it don't means cause alisaidiwa anakufa juu ya kusaidiwa. No, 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 no. Yeah, pastor alimean tu kitu poa kwake akamsaidia, but time ya kifo yake ikakuwa imefika. So wewe ndio Martha Hinga ama pia wewe uliambiwa? Okay. People die every day. What the meaning of the mentioning JCM? What unnecessary to mention the package from JCM in this information? What is your take? Oh my goodness. Oh my goodness, guy. Watu wangu, acheni niachie hapo, but guys, it's sad. It's sad venye watu huwa wanaweka watu wengine as in ndio wamefanya kitu fulani. It's not good, it's not right. Yeah, may Shiko rest in peace.